Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usuyo, uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Na nataka kuangalia hapa kuhusiana na huyu mtu mmoja ambaye kimsingi, kwanza naomba nisinukuliwe vibaya, siko kwenye mlengo wa vyama vya kisiasa, niko kwenye mlengo wa ukuu wa Mwafrika. Niko kwenye mrengo wa ukuu wa Mwafrika na uzalendo wa sisi watu weusi ambao kila kukicha tumekuwa kama hatuna akili kichwani. Lakini sio hatuna akili, no, ni kwa sababu ya programming ambazo zimekuwa zikifanyika na hawa wenzetu ambao wamekuwa wakituprogram mara kwa mara, ambao sasa wametuletea elimu yao, elimu yao mbaya, elimu yao ya ajabu ajabu, ambao ni wakoloni, wale wakoloni wa kizungu. Lakini nataka kumwangalia huyu ndugu anaitwa Tundu Lissu. Tundu Lissu amekuwa ni mtu ambaye kimsingi katika ukuu wa Mwafrika tunasema huyu ameusaliti ukuu wa Mwafrika na amesaliti uwezo wa mtu mweusi kwa ajili ya mambo anayoyafanya. Ndio maana nikasema nisinukuliwe vibaya kama niko kwenye mrengo wa vyama vya kisiasa. Hilo lisiwe namna hiyo, kwa sababu hapa naongelea katika ukuu wa Mwafrika, sisi tukiwa wote ni wa Afrika. Mtu ambaye ameendelea kukosoa, mtu ambaye ameendelea kuongea vitu vya ajabu akiwa yuko nje ya nini? Nje ya nchi. Hata juzi hapa umeona namna anavyoongea kuhusiana na vile ambavyo Joe Biden hajapiga picha, anasema alikataa kupiga picha na Rais Samia Suluhu Hassan. Imagine. Yaani ndo akili tulipofikia hapo. Yaani mtu anajadili eti rais wa Marekani amekataa kupiga picha na rais wa Tanzania. Ndivyo vitu tunavyovijadili. Na nikukumbushe kitu kimoja, unakumbuka kwenye lile shambulio, wakati amepata lile shambulio lile la, naweza kuita ni shambulio la ugaidi. Ni nani alihusika mimi sijui, lakini katika ukuu wa Mwafrika tunasema pole sana kwanza kwa hilo, kwa sababu kwa yeyote aliyehusika kweli ni jambo baya sana sana sana. Lakini tunakumbuka alipopelekwa kule Kenya kwa ajili ya matibabu, Samia Suluhu Hassan akiwa ni makamu wa rais chini ya jemedari wetu mpendwa wetu Magufuli, wakati ameenda Kenya alienda kumuona pia Tundu Lissu akiwa yuko anaumwa, na akamsifia kweli, akasema huyu ndio kiongozi bora kwa sababu amekuja kuniona na nini na vitu vya namna hiyo. Lakini Magufuli yule hapana, kwa sababu yeye alimshutumu Magufuli kuwa ndiye aliyeratibu ile mipango ya yeye kuuawa. Ndio wale jamaa wakaja wakapiga hizo risasi zote, walikuwa hawana hata shabaha, wakapiga risasi zote hizo, alafu hivyo ikawa hivyo, basi mambo yakaenda kama yalivyoenda. Lakini nirudi hapa, nataka nikuonyeshe huyu mtu namna alivyo kigeugeu. Ndiye aliyekuwa amesema kuwa huyu makamu wa rais huyu Samia Suluhu Hassan ni mtu bora sana. Lakini leo ukiangalia kauli zake ni kauli ambazo zimegeuka, ni kauli ambazo zinapingana na zile alizokuwa ameziongea mwenyewe. Nakumbuka huyu ni mweusi mwenzetu, lakini yuko huko nje kwa ajili ya kuisema Tanzania vibaya, kwa ajili ya kuisema, maana akiisema Tanzania ameisema Afrika vibaya. Ndio anasema katika ukuu wa Mwafrika huyu ni mtu ambaye ni msaliti, huyu ni mtu ambaye kimsingi sio mtu mzuri sana kwetu kwa sababu ya mambo ambayo anakuwa anayafanya. Na nimesema sipo kwenye mrengo wa kisiasa, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Utakumbuka mfalme wetu Magufuli, jemedali wetu, baba yetu huyu, wakati ameanza kufanya ziara kule Bukoba, akaja akaenda Mwanza, alienda Mwanza akapita Dodoma, Dodoma nafikiri alienda mpaka Morogoro, alifika Morogoro, alafu baada ya hapo kukawa kimya. Aliyeanza kutoa taarifa kuwa Magufuli yuko hoi kitandani alikuwa ni Tundu Lissu. Kwa mujibu wa maelezo yake, alikuwa anasema taarifa hizo alikuwa anazitoa kwa watu wa ndani. Watu wa ndani, yani ni kama wale watu ambao ni wa karibu sana, yani kwa jaribu kama kusema kama ni usalama wa taifa, sijui hizo ni taarifa yeye alizokuwa anaziongea. Kwa unaweza ukaona mtu huyu sasa msaliti wa namna hii ambaye yeye kimsingi ni kama alifurahia sana sana kuhusiana na kile ambacho kio kinaenda kutokea, alikifurahia mno. Ndo huyu mtu sasa ambaye namuongelea hapa. Kwa hiyo ni kurudisha sasa kwamba huyu aliyekuwa amemsifia Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ni makamu wa rais, leo hii amekuja na nyingine tena ambayo anamkosoa huyu ambaye alikuwa ni mzuri, kwa sababu juzi juzi hapa tunakumbuka alisema huyu Rais Samia Suluhu Hassan ni Magufuli wa kike kwa sababu ya staili zao ambazo wao wanazozitaka. Na nilikuwa nasikiliza katika shule ya uongozi ya Mheshimiwa Humphrey Polepole alivyokuwa anaongea, aliongea mambo ya msingi sana. Alisema kuwa kuna mtu mmoja alimuuliza swali kama kwa kejeli kwamba mbona wewe sio Polepole yule wa katiba mpya, imekuwaje tena leo umegeuka na nini na vitu vya namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Polepole aliongea jambo zuri sana na jambo la msingi sana. Alisema kwamba katiba ni kitu kitakatifu ambacho kitu hiki kimsingi yaani kuna watu wanadai kwa ajili ya maslahi yao wao kama wao, na maslahi yao kama wao, kitu alichokuwa nakiongelea ni ukweli, kwa sababu unaona kuna watu wanadimandi katiba mpya, lakini si kwa sababu ya maslahi ya Watanzania. No, wanadimandi katiba mpya kwa sababu ya maslahi yao wao binafsi. Ni kwa sababu tu katiba iliyoko sasa inampa mamlaka makubwa sana rais. Sawa, hiyo hatukatai, lakini sasa je, tumetanguliza uzalendo mbele? Tumetanguliza maslahi ya Watanzania mbele? Tumetanguliza Uafrika mbele? Au tumetanguliza mambo yetu sisi wenyewe? Ndo huyu sasa naendelea hapa kumuongelea. Na utakumbuka wakati Magufuli rais wetu akiwa anaingia madarakani, alisema kwamba ana mpango wa kufufua ATCL, lile shirika la ndege, na waliokuwa wanapiga kelele sana kuwa hii nchi haina ndege hata moja walikuwa ni wabunge wa upinzani, hasa kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukasema super, kwa sababu hawa ndio wana nini. Lakini Magufuli alipokuja alionekana kutembelea na sera zile zile wapinzani walizokuwa wakiziongea. Tukasema safi sana. Lakini baadaye wakaanza hawa hawa tena kugeuka, huyu amekuwa dikteta tena. Yaani unaona ni watu wa nia mbili, yani anaongea hivi, kesho amebadilika ataongea hivi. Jana aliongea hivi, kesho ataongea vile. Kwa ndo maana tunasema hivi, ndo maana niko hapa sasa naongea. Lakini utakumbuka tulikuwa tunaambiwa ile ndege ya kwanza, Bombardier ya kwanza Q400, aliyekuwa amezuia ile Bombardier, aliyekuwa amewaambia waizuie kwa sababu ilizuiliwa ile ndege, alikuwa sio mwingine ila alikuwa ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Sijui kama nimelitaja jina lake vizuri, lakini alikuwa ni huyo ndo aliyekuwa tayari ameenda kuzuia ndege wapi? Kule Canada. Okay, ukija kwenye mambo ya madini, rais wetu aliongea vizuri akasema kwamba hao watu wanachimba madini lakini sio katika kanuni ambayo imewekwa, sio katika sheria. Wanachimba madini kujinufaisha wao. Lakini aliyekuwa wa kwanza kupinga na kumuita Magufuli ni dikteta uchwara alikuwa ni Tundu Lissu. Tumeona kazi ambayo Magufuli amefanya, na rais huyu aliyeko sasa ambaye alikuwa ni makamu wake, tumeona kazi walioifanya. Na tunaona sisi katika ukuu wa Mwafrika kuwa Magufuli ni alama ya heshima na utajiri wa bara la Afrika, kutaka kuonyesha bara la Afrika ni tajiri kiasi gani na tunaweza kujitegemea. Ndio maana alikuwa anasema kwenye mambo fulani fulani ya mikataba hii ya madini, alisema we supposed to be donor country. Hatuhitaji sisi kuwa ni omba omba, hatuhitaji misaada yao. Hao wanaotuletea misaada tunahitaji sisi ndio tuwape misaada kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa wakikifanya siku zote, wamekuwa wakituibia. Lakini mtu kama Tundu Lissu ndio huyo, kila kukicha yuko huko nje kuanza kuelezea, kuanza kukosoa, sijui hiki kimeenda hivi, sijui no. Katika ukuu wa Mwafrika huyu tunamuona kama ni msaliti. Mtanisamehe sana watu ambao ni mashabiki wa Tundu Lissu, lakini mtanisamehe kwa kweli, badala ya kujadili vitu vya msingi kwa mustakabali wa taifa letu, badala ya kuikosoa serikali pale inapoenda kinyume, kweli leo tuanza kujadiliana vitu vya eti amekataliwa rais kupiga picha na rais wa Marekani, rais huyu wa Tanzania amekataliwa. Yaani okay, ina umuhimu gani? Au kwa sababu yeye mwenzetu ni mtu wa kuabudu sana wazungu ndio maana anaweza kaongea kauli za namna hii? Yaani kupiga picha ama kuto kupiga picha na rais wa Marekani ina mchango gani kwetu sisi huku? Haya, anayelalamika ni Tundu Lissu. Mbona rais mwenyewe huyu wa nchi ya Tanzania, mbona yeye hajalalamika kwamba oh, kule nimeenda wamenikatalia kupiga picha na rais wa Marekani? Lakini kwa sababu tu ya maslahi yao kwamba wao wamemkatalia kwa sababu wanaminya demokrasia, kule wamemwambia lazima kuwe na misingi ya demokrasia. How come? Kivipi yani? Demokrasia ya kweli ni nini? Demokrasia ya kweli ni maendeleo.
Ndio demokrasia ya kweli. Lakini hii yote ni kwa sababu mtu mwanzoni alijitambulisha yeye mwenyewe kama mtetezi wa watu wa hali ya chini au watu wanyonge, lakini leo hii amegeuka kabisa kabisa, yani sio yule tena, sio Tundu Lissu yule wa miaka ile tuliyemfahamu miaka ile, aliyekuwa akiongea bungeni alitetemesha bunge pale, sio huyo tena. Ni nini hasa? Ni kitu gani hasa kimembadilisha? Nakumbuka wakati fulani Magufuli aliwahi kuongea, mtu umeji-identify kuwa wewe ni mtetezi wa wanyonge. Unaona madini yetu yanaibiwa, tena wewe mwenyewe unaenda tena kwa hao na kuwaambia watatushtaki. Kivipi? Wewe ulikuwa mtetezi wa wanyonge kwa namna gani? Yaani kwa lipi haswa? Ndio maana Afrika haiwezi kaendelea kwa kuwa na watu wa namna hii. Afrika haiendelei kwa sababu ya kuwa na watu viongozi wa namna hii. Hata kama viongozi wetu Afrika wanakosea, lakini ni sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuwaambie kwamba no, hapa jamani msifanye hivi, hapa msifanye hivi. Okay, Tundu Lissu alikuwa anasema anaenda kuishtaki Tanzania huko kwa wazungu. Yaani tangu lini mzungu akawa huko ni hakimu wa nchi yetu ya Tanzania? Yaani mzungu huyu mzungu awe ni hakimu wa nchi yetu ya Tanzania. Haya, mahakama ile ya Uholanzi pale ICC ni nani amejengewa kama sio wa Afrika? Uliwahi kuona mzungu gani anaenda kushtakiwa kwenye ile mahakama ya ICC? By the way, wao Ulaya na Marekani wanaamini wana mahakama nzuri zaidi kuliko hiyo ya ICC. Kwa hiyo hawataki kuguswa. Nchi ya Israeli pale ilipo, ni mara ngapi sana wamekuwa wakifanya mambo matukio haya ya mashambulio, kuwashambulia wa Palestina kule Gaza na nini, lakini kwa sababu kamera zinatega upande wao kuwa wao ndio wanaonewa, ndio maana tumekuwa na hiyo mindset. Okay, lini umewahi kusikia Israeli imeenda kushtakiwa na Israeli isema mjaribu kuniweka huko muone nitakachowafanya? Israeli kama Israeli walikataa kuwa wao kwenye kuwa ni washirika wa ile mahakama ya ICC. Leo hii ndio mtu kama Tundu Lissu eti anaenda kuishtaki Tanzania au kwenda kuwashtaki viongozi au kwenda kumshtaki rais wa Tanzania, aende akamshtaki kule nini huko kwenye bunge la Ulaya sijui na mahakama za huko Ulaya. Kivipi? Kama hiyo mahakama ya ICC kweli inatenda haki na iko kwa ajili ya watu ambao ni wavurugaji na ni magaidi, basi tungeanza na yule rais wa Marekani yule alikuwa wa 40 na ngapi sijui, na huyu waziri mkuu wa Uingereza amekuja hata juzi hapa, ambao wao ndio walienda kuivamia Iraki wakiudanganya ulimwengu wetu. Saddam Hussein alikuwa ni gaidi. Saddam Hussein alikuwa anafadhili ugaidi. Saddam Hussein alikuwa dikteta. Ulimwengu umedanganywa na ulimwengu kaamini. Tungeanza na hao. Na bahati mbaya sana kuna hakimu mmoja katika ile mahakama ya ICC aliwahi kuhoji hiyo kwamba kwa nini hatujawashtaki Bush na mwenzake huyu Tony Blair kwa kitendo walichokifanya Iraki, kuifanya Iraki iwe magofu. Yule alikuwa ni mwanamama nafikiri, alipigwa marufuku asikanyage Marekani. Leo hii ndio tunataka tuwapelekee kesi kule. Hatujawahi hata siku moja viongozi wa Afrika kusikia eti wamekutanika, alafu katika kukutanika kwao wakapanga namna ya kwenda kuvamia nchi ya Kiarabu. Hata siku moja Afrika haijawahi kufanya hivyo, ila wao wale wazungu ndio wao wanafanya hivyo. Lakini leo tuna watu ambao mpaka wanagombea uraisi. Yaani ni mtu alikuwa amekuja kugombea uraisi, alafu mawazo yake ndio haya, ndio amefika hapo eti kujadili siku hizi yani. Kwa sababu zamani alikuwa ni mtu yani poa sana, yani akiongea wewe mwenyewe unasema kweli hapa tumepata mwanaume kweli anaongea kweli kweli. Ni nini kimekugeuza? Wewe uliyekuwa mtetezi wa haki za wanyonge, wewe uliyekuwa ndo umeleta yale mambo ya nini, ile migodi ya Buzwagi, ulikuwa jamani, kumbukeni Tundu Lissu ndo alikuwa ameleta hizo hoja nzito kuwa migodi yetu wanaingia mikataba ya hovyo na nini. Ameingia hapa jembe huyu Magufuli kwanza kudili na hiyo mikataba, tena yeye mwenyewe anakuja kusema oh, watatushtaki. Yani umegeukaje? Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema hivi, nilikupanda kuwa mzabibu mwema, leo umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Nilikupanda kuwa Mwafrika halisi mwenye kutetea Waafrika wenzako, leo umegeukaje kuwa mtetezi wa wazungu? Umegeukaje leo kuwa mtetezi wa maadui? Kwa hiyo ndo maana Afrika tunakwama sana kwa ajili ya watu wa sampuli hii, kwa sababu ya watu wa namna hii tunakwama sio kidogo. Afrika tunakwama sana kwa ajili ya watu wa namna hii. Kwa hiyo Mimi ningesema tu kuwa mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, watu kama hawa ni watu wa kuangalia tu. Chochote anachokiongea we puuza tu, kwa sababu katika ukuu wa Mwafrika hatusaidii lolote. Hakuna chochote kitu chochote anachotusaidia, kwa sababu tunasema hata kama viongozi wetu ni ukweli wana mambo ambayo yanatakiwa kuongelewa, basi kosoa kama kukosoa, lakini sio uende ukashtaki kule kwa wazungu. Kwani wazungu ndio nini? Au wazungu wao, yani kupigana kwetu sisi au hivi kunyukana kwetu, wao ndio faida kwao, kwa sababu nchi unakuta haijafanyaje, haijatulia. Na hiyo katiba mpya, kama ni ungane na Humphrey Polepole alivyoongea kuwa ni kitu kitakatifu, lakini sio watu wataka kwa ajili ya maslahi yao. Kuna watu hata hawa wa Chadema walikuwa wanadai katiba mpya. Mimi sio kwamba napinga katiba mpya, lakini walipokuwa wanaidai hii katiba mpya, ukumbuke walisema ndani ya hiyo katiba mpya tunataka ushoga na usagaji uingizwe ndani ya hiyo katiba mpya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna shirika liliwafadhili likawapa pesa, ndio maana wakawa wanalilia hiyo katiba mpya na hicho kipengele kiingizwe kuwa ni haki za binadamu. Sawa, ni haki za binadamu. Sasa sijui haki ya binadamu imetokea wapi, lakini si tuna haki ya Mungu. Yani haki ya Mungu ndio tunayoiangalia. Sisi kama Waafrika ndio bado tuna Mungu, ukiachana na ushetani wa watu wengine. Sisi bado tuna Mungu. Lakini haki za binadamu, ushoga na usagaji, haki za binadamu. Alafu angalia hiki kitu nikiwa namalizia hapa. Angalia eti ushoga, usagaji, haki za binadamu. Lakini Waafrika au Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja, hiyo ni dhambi. Ila ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Unaona walivyotupiga. Na katika kusoma kwako Biblia, umewahi kuona wapi Mungu alipoenda mahali akakuta wanaume wa mji huo wameoa mke zaidi ya mmoja akawapiga na kiberiti cha moto? Wapi umewahi kuona? Lakini kuna mahali ambapo tunapasoma Sodoma na Gomora, ambapo watu walianza kugeuza matumizi, mwanaume kuoa mwanaume na mwanamke kuoana na mwanamke. Mungu aliwapiga kiberiti kule Sodoma na Gomora. Lakini leo wamegeuza uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Leo mwanaume kuoa wanawake zaidi ya mmoja ni dhambi, lakini haki, amini, ushoga na usagaji haki za binadamu. Ndio hawa wanataka sasa hivyo viingizwe kwenye nini? Kwenye katiba. Katiba ni kitu ni nini? Ni katiba nzuri sana. Leo hii tunang'ang'ania huku Afrika, tubadilishe katiba, ndio mwarobaini umasikini utaondoka. Huo ni uongo. Marekani wana katiba yao pale ina miaka 234, ni katiba ya mwaka 1717 huko. Hawajawahi kubadilisha, lakini hao ndio watakwambia badilisheni katiba, badilisheni katiba, ili wapate namna ya kuwaingiza vibaraka wao madarakani ili waendelee kuiba. Kwa hiyo maana nasema katika dhana ya ukuu wa Mwafrika, kwa kweli Tundu Lissu anatuangusha. Huyu ni msaliti, anatusaliti sisi watu weusi, anasaliti uwezo na nguvu ya mtu mweusi. Ni kwa sababu sijui, labda kwa sababu amepewa hifadhi, sawa, hatukatai, lakini hasa ukipewa hifadhi basi wasifie huko huko. Waambie huko huko kwamba nyinyi ni watu wazuri na usianze kurudi huko. Sisi hii Afrika ni ya kwetu. Wewe si umekimbilia nje. Je, tukiharibu Afrika huku kwetu unataka tuende wapi? Mbona tunakosa uzalendo? Umewahi kuona Wahindi wakiwa wana haya mambo ya ajabu ajabu? Waafrika sijui akili zetu zikoje. Yaani mtu mmoja alisema ngozi nyeusi na mtu anakuwa na akili pia iko hivyo hivyo nyeusi. Sio kwamba weusi ni kitu kibaya, no. Lakini watu wa namna hii ndio wanaosababisha tuonekane Waafrika kama hatuna akili. Lakini kumbe tuna akili sawa sawa, tena tukiongozwa na namna ambavyo jemedari wetu, mfalme wetu Magufuli alikuwa anatuongoza. Nikushukuru sana mwana IBM Channel. Watu wa namna hii ni wa kuwapuuza. Walikuwepo, wapo na wataendelea kuwepo. Tunachotakiwa kuangalia ni ukuu wa Mwafrika. Hilo tu. Nakushukuru sana, asante sana kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana mwana IBM Channel. Asante sana.